Ndoto za Diamond Platnumz kutajwa katika tuzo za Grammy na pengine kushinda kabisa zinaelekea kutimia kutokana na kushirikiana na huyu ni mshindi wa tuzo za Grammy ambaye ni South Africa, anaitwa Wouter Kellerman. Sasa huyu jamaa alishinda tuzo mwaka jana za 65 za Grammy, ambapo alishinda kipengele cha Best Global Music Performance, wimbo wake ukiwa ni Bayete ambao amewashirikisha Nomcebo Zikode pamoja na Zakes Bantwini, hao wote ni wa South Africa. Kwa hiyo vile vile mwaka wa nyuma yake 2021 alitajwa pia kuwania kipengele cha Best New Age Album for Pangea akiwa na David Atkinson. Kwa hiyo Kellerman ni mtu ambaye ana kismart sana na tuzo, kwa sababu pia amewahi kushinda tuzo 8 za muziki wa Afrika Kusini, South African Music Awards, ambao ni tuzo kubwa zaidi za huko nchini Afrika Kusini, lakini tuzo nyingi sana ametajwa na kushinda vile vile. So wameshirikiana kwenye wimbo unaoitwa Pounds and Dollars. Kutokana na kuchukulia serious sana kazi hiyo, weekend iliyomalizika wameshoot video ya ngoma hiyo, ambapo wameshoot huko maeneo ya Mbezi Beach. Alianza kwa kushare hii hapa video na kuandika shooting our music video Pounds and Dollars in Dar es Salaam in Tanzania with Diamond Platnumz. Can't wait to share it soon. Jumatatu hii vile vile ameshare kipande hiki cha Diamond Platnumz akiperform hii ngoma kwenye hiyo location. Huyu jamaa by the way kwanza ni mpiga filimbi, au sio? Ni mtu ambaye anapiga filimbi tu na ndio inaompa Grammy na matuzo mengine. Amekuwa akishirikiana na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo inamuonesha hapa akipiga filimbi kwenye hiyo ngoma yao na kuandika on location in Mbezi Beach shooting Pounds and Dollars, Dar es Salaam, Tanzania, coming out soon. Kuna huyu hapa anaitwa Morgan Lennon ameandika hapa another Grammy could be coming your way, just wow. Kama ambavyo nimesema ni kwamba huyu jamaa, unajua Grammy bwana ni tuzo fulani hivi, ukishatajwa mara moja basi zinakuwa zinakuja nyingi nyingi nominations na hatimaye kushinda pia. Kwa hiyo huyu ana rekodi ya kuwa anashinda sana ama kuwa nominated sana kwenye Grammy mara mbili na ameshinda mara moja. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Grammy nyingine inaweza ikawa inakuja iko njiani, halafu akamjibu hapa our fingers are crossed. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maana nikasema kwamba pengine Diamond Platnumz kuelekea kwenye kutajwa katika Grammy na pengine kushinda, ndoto zake zinaweza kuwa zinaanza kukamilika kupitia kolabo hii ya Pounds and Dollars ambayo ameshirikiana na Wouter Kellerman South Africa ambaye ni mpiga filimbi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.